Oya simu mwenye simu.
Na utaratibu wako kufanya kazi na yeye upoje pia kisanaa, kwa sababu mfumo umebadilika Lavalava.
Hapa kiuhalisia nimekuja kutangaza jambo langu pamoja na Khushi Motors partners wangu, lakini kwenye Instagram yangu so far nimeweka kama maelekezo kidogo, kuna emails pale, kuna namba, unaweza ukaniuliza chochote, unaweza ukanitafuta huko, japokuwa kama wiki mbili mbele, wiki moja nitaanza kufyatua vitu vyangu.
Turudi kwa Khushi Motors.
Oh, sorry kidogo, Lavalava, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni watu wanakuattack sana kwenye mitandao baada ya wewe kutoka WCB, wanasema oh, Lavalava ametoka WCB, shughuli yake ndio inakwisha kwenye muziki wake. Na tutegemee kabisa hatutamuona Lavalava kwa sasa. By the way, tunaona baadhi ya wasanii walikuwa WCB kama Rich Mavoko alikuwa WCB ghafla shughuli yake imeisha. Wanasema Lavalava shughuli yake imeisha. Unawaambia nini?
Mimi ni mmoja ya msanii ambao hayo maneno mengi sana kuzungumza, lakini mpaka unaona niko hapa kuja kusimamisha shughuli hapa. Shughuli ndio kwanza inaanza. Shughuli ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo mimi wanaozungumza, by the way, mafans wangu nawapenda sana. Unajua ukiona upati comments kama hizo ni kama hauna kitu. Kwa mimi mashabiki zangu wananipenda sana na kikweli nashukuru wamekuwa hawanyamazi. Kila kitu ambacho wanakiona kuhusiana na mimi wanasema. Wanaposema hao na mimi naona okay, watu wanajua tutapeli, tunaachia amani penda sana.
Sawa, Lavalava, tukija kwenye Khushi Motors hapa pia, umedili na wasanii wenzako, umekaa nao sana.
Huyu jamaa bega huyu wewe bega wewe.
Labda kama ikikupendeza utajua wasanii kadhaa ambao unahisi hawana magari mazuri wakija hapa sasa.